Asalamu alaikum Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na mabondia kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
Tunafahamu mabondia wa Thailand ni mabondia wagumu, hususan ukanda ule, wameshawahi kuja hapa nyumbani, wapo waliocheza na Ibra Diamond Classic. Umejiandaje kucheza na mabondia ambao wenye asili ya ugumu hususan kutokea kule, maana nao wana mwili mdogo mdogo kama wewe?
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda pia hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anayofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
Wewe unabeba pambano halisi la The One. Kuna pressure yoyote kuelekea katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi?
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwa na pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo. Kwa hiyo pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama wewe ndio top ambaye unakuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza. Kuna kuongezea ugumu wa namna yoyote kutoka kwa hao matop wako pale ambao wanaona huyu dogo mbona kama anataka kuchukua nafasi zetu hapa?
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake, na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Ibra Mafia, the way unavyozungumza, the way jinsi mtu anavyokutazama, anakuona ni mtu ambaye labda vile kama unaogopa pambano hivi.
Naam.
Binafsi nitamani nifahamu kwamba umeshamkagua mpinzani wako ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu nimeshamkagua vizuri tu, si mbaya, na pia vile vile ni mzoefu, ila na mimi pia ni chipukizi, kwa hiyo nimefanya maandalizi ya kutosha. Ya, kwa na uhakika wa ushindi. Hofu ya game ipo, lakini uhakika wa ushindi ninao. Sababu huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na hofu.
Pambano hilo ni salamu kwa yoyote,
Kivipi yani?
yani ndio unaenda kucheza na The One, ni salamu kwamba unawatumia salamu watu, jamani, Ibra yuko hapa, hatutaki maneno mengi ya taarabu taarabu.
Ya, nawaletea tu kitu kizuri mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi. Ndio.
Ibra Mafia, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, pambano la mwisho ulicheza na Sabelo Menyani ambaye amecheza kimataifa, kwa maana mabondia ambao watoki Tanzania, na bila shaka hakuna bondia mwingine ambaye ulikutana naye hapa katikati, kwa maana ni mapambano ya nje mfululizo.
Naam. Ndio.
Umejipangaje sasa kuhakikisha ile pambano ambalo litakuja likutengeneze kuwa mkubwa zaidi, hasa kufanya kitu kikubwa pia?
Unajua kitu kitamu huliwa kwa hamu. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu ya kujipanga na fight za kimataifa. Lakini hatimaye tarehe 10 tusha confirm pambano la kimataifa litakuwepo na kutakuwa na burudani aina yake.
Wewe una muda wa kupigana na bondia wa ndani?
Muda huo ninao ikiwa na faida kwangu.
Uzito ambao unapigana kwa hapa ni kama kina Tony Rashid na
Oscar.
Oscar Richard ambao unapigana nao hapa, lakini hatujaona pambano kama hilo likiandaliwa.
Ndio.
Isabelo na Oscar naye akampiga Isabelo.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama watu wanataka kuona ule utamu sasa inakuwaje katika miamba miwili hii.
Na ndio maana pia nilitangulia kusema kuwa bondia atakayekuwa na faida na mimi ikiwa ni Watanzania nitaweza kucheza naye. Sababu sipigani fight za nani mkali, afu yani wewe una nyota moja mimi na nyota tatu, yani nije tupigane ili tuonyeshane. Mimi naangalia kule, siangalii hapo. Hivyo yani.
Nianze kuwasalimia mashabiki zangu, asalamu alaykum. Namshukuru Mungu kufika hapa kwa mazoezi niliyojiandaa, naenda kulipiza kisasi juu ya Albert Kimario. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri sana na mazoezi, kwa maana juzi kashinda technique knockout dhidi ya mpinzani wake Abedi Zugo. Kwa hiyo ile heshima aliyoondoka nayo inabidi nirudishe. Kwa mimi hapa nakuja kuinua tena taifa langu la Tanzania zaidi ya Albert Kimario. Kwa hiyo Watanzania, naombeni support yenu, dua zenu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo nimejiandaa sana pia kwa ajili ya kurudisha heshima. Kwa bro Abedi Zugo, usijisikie unyonge sana, wadogo zako tupo kwa ajili ya kurudisha heshima yako hapa Tanzania.
Alipigwa na Ibra, lakini ameenda kumpiga Abedi Zugo tena, pambano ambalo watu wengi walihisi Abedi Zugo ameonewa zaidi, yani amepigwa kipigo cha kama cha kejeli. Ya kwako, huna hofu yoyote kwa mpinzani wako, na ukimwangalia namna alivyoimarika alivyocheza dhidi ya Ibra na alivyocheza dhidi ya Abedi Zugo?
Kiufupi sina hofu, japokuwa mpinzani wangu ni mzuri na alionyesha kitu cha kitofauti sana siku zile. Sina hofu kwa mazoezi niliyofanya, na shukrani zangu nizipeleke kwa kocha wangu, kocha Hamisi Mwakinyo, baba mlezi. Namshukuru sana kwa maana kaniandaa dhidi yake. Kwa hiyo kila kitu anachonifundisha, ananifundisha ngumi za maangamizi. Kiingia mpige hivi, akitoka hivi mpige hivi. Kwa hiyo jinsi anavyoingia anapigwa, jinsi anavyotoka anapigwa. Yeye akitaka kukimbia nitamkimbiza, akitaka kupigana nitapigana, yani vyovyote vile. Yaani nimejiandaa zaidi yake.
Abedi baada ya kupigwa akasema alikuwa na injury ya bega. Kwako vipi? Utimamu wako wa kimwili ukoje? Umemsikia kocha hapa tayari ameshamaliza jukumu lake. Utimamu wako wa kimwili kuelekea katika fight?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa maana niko sawa. Niko sawa, yani nikisema niko sawa, niko sawa. Yaani nusu chuma, nusu binadamu. Kwa maana kazi ipo siku hiyo. Tarehe 10 hiyo The One lazima aonekane. Mafia Boxing lazima tutoke number 1.
Kuna KO watu wategemee?
KO lazima. Kwa yani kwa jinsi ilivyojiandaa, afu isipotokea KO naweza nikalia mimi mwenyewe kwanza. Watu yani hata kama nikishinda naweza nikalia kwanza mimi mwenyewe kabla ya mashabiki kulia. Kwa hiyo lazima tuoneshe mchezo wa kiutofauti, mchezo ambao kila mtu ataupenda. Kwa hiyo lazima KO itokee.
Sawa, labda kwenye hapo kwenye kuonesha mchezo tofauti, kwenye kurejesha heshima na kumheshimisha brother wako ambaye alishapigwa kama ulivyosema. Tayari umeshaangalia madhaifu aliyokuwa nayo brother aliyopigwa, ili mradi na wewe sije kutokea kama hayo.
Unajua bondia ukitaka kucheza naye lazima kuna vitu baadhi muangalie na uangalie mechi zake zile za nyuma. Mimi nimeangalia vyote. Kwa hiyo tutegemee ushindi mashabiki zangu.